Salamu guys, DCI officer arrested the member of parliament for Kitutu Chache South, Anthony Kibagendi, in Nairobi along Uhuru Highway on the afternoon of January 20th, 2026. He was initially held at the Muthaiga Police Station before being transferred to Keroka and finally to Narok for arraignment. He appeared before Narok Senior Resident Magistrate Esther Mwikali Matuku. He faced charges of assault causing actual bodily harm and malicious property damage. Now let us see if the will of justice will take its due course. And this is what Kenyans has to say after Anthony Kibagendi was arrested and released on a cash bail of 100,000.
William Ruto, Anthony Kibagendi is a member of parliament from Kitutu Chache South. At some point, he was working in your office when you were deputy president in this republic. Guide Duale lazima awajibike. Duale lazima awe accountable na hii mambo ya SHA. Kibagendi has been in record challenging Duale. Mpaka niliona body language ya Duale ni kama walikuwa wanamfanyia Kibagendi timing. Na hii ndio imekuja kufanyika hapa. We are Kenyans and we know how the political giants behave while they get challenged with these junior members of parliament. I want to be very categorical, mimi as Enruche. This is political witch hunt, arresting Kibagendi with a contingent of police officers in the name of DCI, it in the name of a case of insult ile yenye ilifanyika pale kwa hoteli. Ile ni cover up. The truth is you are witch hunting Kibagendi because of the SHA accountability yenye alikuwa ameambia Duale aweze kuwajibika. Mnakumbuka ile clip ilikuwa ina trend everywhere. Duale, I mean, Duale being challenged by Kibagendi over the SHA and the health scams zenye ziko kwa hiyo department ama hiyo ministry. Kenyans knows the truth. Hii ni vitu zenyu mmekuja hapa mmecreate ndio mtarget Kibagendi. Remember, Kibagendi is also a strong supporter of Dr. Fred Okengo Matiang'i, who is challenging your boss Ruto in 2027. Hii game mnacheza hapa for political gains, for political scores. Kenyans knows it. Release Kibagendi with immediate effect. That's what the people of Kitutu Chache South, the people of Gusii and the people of Kenya are saying. Nimewaambia hapa mapema, mkisikia mimi Nruche nimezungumza maneno kama haya, nimefanya udadisi, uchunguzi, nishajua you are using Kibagendi, hii kitu eti mambo ya insult case, kuextend your political scores hapo mbele, sababu Kibagendi aliuliza mambo ya uwajibikaji. Hii kesi ya insult is a police case kwa ile level ya chini kule. Hamwezi sukuma hii kesi muweke za serious thing in the country, inaingia kama breaking news. I know you guys what you are capable of doing. When Ruto was a deputy president vying for presidency in this country, Kenya, he said he can't use the DCI, he can't use the EACC, he can't use government institutions, even the courts, to intimidate leaders or gains in politics. But here is the engineer, is the architect of what's happening. Release Kibagendi with immediate effect, and I speak this to represent so many Kenyans wenye wanataka uwajibikaji, na msitumie hii mambo ya cases for political gains. So we demand the immediate release of Kibagendi. Kenyans, share this, share, share. Ifike mpaka diaspora, ifike everywhere, ifike mpaka State House Kenya. We need Kibagendi aachiliwe huru mara moja.
Asante sana. Basi, kwa majina naitwa Mheshimiwa Douglas Twala Masikonde, MCA wa hapa Narok Town katika tikiti ya DCP. Kwanza kabisa tunasema pole kwa ndugu yetu Kibagendi, kwa maana tumepata habari asubuhi kwamba amezungushwa nchi nzima kutoka Nairobi kwenda Kisii, Nyamira, na sisi tunataka kushukuru jamii ya Wakisii sana, kwa maana upande ule mmesimama imara na kiongozi wenu na mkahakikisha.
Kisha kwamba hajaweza kupata dhulma kati ya ardhi yetu. Tumearifiwa kwamba analetwa hapa Narok, na kama mnajua hapa Narok is a serious opposition county, na hapa sisi tunasema tu mambo ni one term kwa sababu ya mambo kama haya ambayo yanafanyika. Tumesikitishwa sana kwamba mheshimiwa alikuwa amekuwa arrested na akafikishwa kotini, na tena leo hii tena anakuwa rearrested on the same same matter that had been taken to court. We want to state that those are impunity and we are not going further to allow them to continue happening in this country. We are standing firm and we request our very good friends and cousins from Kisii, please stand firm. Stand firm because this government regime is a one-term inevitable. We must take them home because of such things. So pande ile kuwa imara. Hapa sisi tuko na kiongozi mmoja, His Excellency Rigathi Gachagua, ambaye juzi mliona vile alitandika hii maneno ya Kasongo. Kwa hivyo hata nyinyi kule Kisii mukae imara, musikubali hii Jeff kukuja kutenganisha nyinyi. Hiyo mtu kwanza kidogo pelekeni yeye nyumbani. Huyo kiongozi aingie. Harambee!
William Ruto, I told you utajiangusha we mwenyewe. Now the consistency venye unaendelea kujiangusha tells it all. You are a one-term president. That is the truth. Unaona issue ya Kibagendi imekuanika tena. Sasa tena umeinua Kibagendi 3 times, popularity yake imerise. Na nilikuwa najua nani alikuambia uende kuguza Kiba. Kibagendi is an intelligent young visionary politician. Hakuogopa kushikwa. Umeona venye amesimamisha crowd pale Kisii. Crowd imemreceive. Sasa tena amefika kiwango ya kuuliza governor. Alikuwa tu a mere member of parliament. Lakini sasa hivi umeinua nini stature yake, popularity yake is now more famous in Kenya. Wachana ile alikuwa anakosoa Aden Duale, ikasikika Kenya mzima. Sasa hivi venye ulienda ukasema ama venye uliauthorize ama venye maagenti wako walienda wakamshika Kibagendi, ameraise, ameinuka double double. Najua nikwambia hii siasa saa zingine unakosanga advisors. At times they mislead you. You brought Kibagendi to public ukafikiria utamwekea shame, aibu. Kitu ya kwanza mahali umefail Ruto. Je, nikuonyesha hapa. Unaona pale kotini magistrate mwenye amehandle kesi ya Kiba haikutake hata 10 minutes. Not even 10 minutes. Akasema apewe cash bail mara moja. Unajua ni mbunge, 100,000 is not a lot of money. Pesa ikapatikana ndio hii na kulipwa, akakuwa discharged, akaambiwa enda nyumbani. Vile vile pale nyumbani vitengo tofauti tofauti za wananchi zimemreceive crowd, umati wa watu. Sasa hivi Kiba angekuwa anasimama kiti ya governor Kisii County, angekuwa governor. Sasa hivyo ndio umeanguka. Sasa akina Sudi graph yao iko chini, Kimani Ichung'wah graph iko chini, au viongozi wenye unawategemea from UDA government ama Kenya Kwanza government graph yao imeteremka. Umeraise graph ya kijana ya Matiang'i, na hivyo sasa atakuwa na ushawishi mkubwa sana. Sasa unaona, ndio sababu mimi unasikia nikiongea analysis zangu huwa nazisema venye ziko, sababu already you have messed yourself. Na hii singeitoa kabla hii process ya Kiba ifanyike. Venye imefanyika ndio nimekuja kuongeresha sasa, ukajua venye ume mess up. And Ruche, another script episode nyingine inakuja.